Mimi nilistaafu tarehe 1 mwezi wa 7 2019. Baada ya kustaafu, kabidi pale kipindi kile mshahara ukasimamishwa, kabidi nikakaa miezi yote hiyo hamna hela. Huyu bwana nani Ibrahim anakopesha hela, lakini anasema kwamba bwana wewe njoo, anakuambia hivyo, njoo kwangu mimi hakuna matatizo, njoo kwangu hakuna matatizo. Baada ya hapo uchukui hela, unachukua hela alafu kule anaweza kaandika umechukua pisi ya viatu yenye thamani kadhaa. Naona sasa mimi kwa utu uzima wangu na busara zangu, baada ya kuja kupewa, tukakaa kwenye dawati nilipe ile ambayo niliopewa, nikaona kwamba riba ilikuwa nyingi mno, milioni 10 na ilikuwa milioni 22. Nikamwambia nikajikuna hivi hivi, wewe bwana, hii imekuja kujaje? Ndio, ngoja tukae pamoja, bado ukikisha kaa pamoja tunakaa tu. Sasa yeye unasemaje? Naambia milioni 22 hii nitaiweza, utaka kuniua wewe. Basi
Wewe ulichukua shilingi ngapi?
mimi mwenyewe binafsi nilichukua 500,000, lakini yeye ananiambia kwamba kachukua 700,000. Anyway, kama ni 700,000, lakini kwa milioni 13. Kwa vile sikutaka, kwanza mimi ni muoga kuitwa maofisini ya kiserikali serikali kushtakiwa shtakiwa, mimi makamu yangu. Sasa nikalipa milioni 13 zile baada ya kupata pale pale. Nashukuru kweli serikali ina macho na serikali inaonea uchungu wananchi wake. TAKUKURU usiku nikasikia kunako kama saa 12 12, saa moja moja hivi napigiwa simu kutoka TAKUKURU na kuitwa ofisini. Nikuambia TAKUKURU, bwana kuna nini huko? Kaniambia hapana, njoo TAKUKURU. Ndio nikaja, ndio wakaniulizia, nikathibitisha ni kweli na nimepeleka. Kwa hiyo wakafanya mchakato wa yule bwana, wakanichukua wao, wakanielekeza wapi ulipokwenda. Nikaenda, naambia twende mkono wa kulia hapo, wao wakanificha hapo, wao wenyewe wakaingia kwa kazi zao huko, wakarudi, wakanisindikiza, ili kwa usalama, ndio wakamwita huyo bwana. Kwa hiyo nashukuru, kama isingekuwa kazi ya TAKUKURU au pamoja ushirikiano wa serikali na wananchi wake, mimi ninge, yani wengi wazee tunakufa. Huu hela ambazo zilizokuwa anarudisha.
Nchi. Tunaona hata rais wetu kwanza anaangalia maslahi ya nani? Ya mwananchi. Kwa hiyo kwanza tunabanana na nini? Maslahi ya mwananchi yalipwe, si ndio? Akishakamilisha kulipa ndipo inaweza ikaamuliwa vinginevyo, afikishwe mahakamani, kwa sababu kulipa pia sio kwamba ni kibali cha kusema kwamba ndio umesamehewa. Kwa hiyo akishalipa wale wananchi na wakawa wamepata haki zao, kwa sababu kesi jinsi ilivyo taratibu mpaka ije kuletwa mahakamani inaweza kuchukua miaka 4. Tunamaliza sisi hapa, inaenda kwa DPP, kirudi kwa DPP na mapungufu, inaenda inarudi, mwananchi bado anasubiri, si ndio? Kwa hiyo sisi tukaona ni vyema huyu arudishe, mwananchi apate haki yake, tubaki na yeye, tudili na yeye. Umeona kwamba baba anasema aliitwa. Kwa hiyo sisi TAKUKURU tulipata taarifa kutoka kwa mwananchi mwema kwamba kuna mtu anawaliza wastaafu na mmojawapo ni fulani. Kwa hiyo akatupa mawasiliano yake. Kwa hiyo TAKUKURU Chalinze wakaweza kumtafuta baba sasa kwa kumpigia simu na kuweza kumsaidia kama alivyosaidiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale wananchi wema waliona kwamba kuna tatizo na wakaweza kwenda kutoa taarifa ofisi yetu ya TAKUKURU Chalinze kwa kutokana na nini tatizo alilokuwa nalo nani Baba hapa.